Super Original Films.
Ndugu yangu Nyoka, Karama, nimewaita hapa sababu kuna kitu kinanisumbua moyoni mwangu. Itakuwaje nyinyi wawili yani mkipatana ni vita tu na ugomvi, eh? Yaani hamuoni hata aibu na nyinyi watu wazima jamani? Ingekuwa mmezaa watoto waone vile mnapigana pigana hivi, si pia wangefuata nyayo zenu? Hebu nikuulize Nyoka, ni nini haiwezi fanya mpaka mkajenga amani na Karama?
Sikia Zawadi, wajua hili jambo liko wazi sana. Kinachofanya mpaka mimi na Karama leo tukajenga amani si chengine, ni mahari tu peke yake ya Aziza.
Yaani hizi mvutano mvutano yote kisa sababu ni mahari tu. Mimi kwa sasa hivi sina mahari. Ila mimi nakuahidi kwamba wewe subiri. Nikipata mimi nitakuja kukupa. Hapo kuna tatizo.
Karama, hivi nikuulize, umekaa miaka mingapi na Aziza wewe?
Ni muda mwingi tu, zaidi ya miaka 5, lakini nilikwambia kwamba hii ni kama ahadi na ahadi ni deni, lazima nilipe.
Wajua Karama, Aziza yule alizaliwa. Mimi kama kakake Aziza mkubwa, kama kaka yako. Kwa nini tufutane mimi na wewe? Mimi sina ugomvi na wewe Karama. Ile ninachokihitaji kutoka kwako ni mahari tu peke yake.
Kaka Zuberi. Na mke wangu Nuru. Mimi naweza sema nashukuru sana kwa kuwa mke wangu yuko hapa, na pia nashukuru kwa kukujua wewe ndugu yangu. Langu lile lile tu kushukuru kwamba familia imeunganika. Madhumuni ya kuweka hiki kikao, mimi nilikuwa nataka kuandaa tu sherehe ndogo hivi, tushukuru kwamba tumepata mke wangu na kakangu ambaye alikuwa simjui, hatimaye nilikutana naye. Sijui alioneaje.
Ni wazo zuri. Alafu pia itakuwa nimekosa fadhila iwapo nitasahau kusema kwamba nyumbani kwako kuna wapishi wazuri sana. Nimependa ukarimu wenu, nimependa chakula cha hapa, nimependa mazingira ya hapa. Pili, katika wazo la sherehe ni wazo zuri sana. Ni muhimu sana tumshukuru Mungu kwa kumpata shemegi. Na mazingira tuliyomkuta nayo shemegi, tungempata labda ameshakufa, lakini Mungu amejalia tumempata mzima wa afya na naona anaendelea kunawiri.
Hali yake naona kidogo iko vizuri.
Sasa swala la sherehe, naomba tuambie umejipanga panga vipi?
Ni ukabidhi Aziza, kwa sababu hata hivi ninavyoongea Aziza yuko nyumbani kwangu, hayuko kwako tena.
Wasemaje?
Eh.
Sasa umemchukuaje Aziza kabla kuniambia?
Nyoka, hebu mkatize kidogo. Yaani wewe utafaidi nini ukimchukua Aziza umpeleke nyumbani? Kumbuka Aziza endelea kuzeeka. Akizeeka hatapata mume. Na huyu hajakataa kupatia mahari, akipata atakuletea.
Mwambie.
Zawadi. Zawadi. Mimi wanihitaji wewe.
Kakangu, lakini sivyo unavyofanya hivyo si vizuri.
Nisikize nikwambie. Ninyi mmelelewa wapi? Si kwangu. Ninyi wewe na Aziza mmelelewa na nani kama si mimi?
Sikatai ni wewe, lakini kumbuka si kila siku mtu yapata pesa. Lakini sasa
Usiniambie lakini, hebu nisikize vizuri.
Aziza pamoja na wewe nyote ni wadogo zangu, na mimi ndo kichwa cha familia, inapaswa mnisikize uamuzi wangu.
Hata kama lakini hivyo unavyofanya si sawa.
Sawa? Imenibidi nichukue huu uamuzi wa kwamba Aziza harudi kwa Karama mpaka Karama anipe mahari.
Mimi nimepanga tu sherehe ndogo, tuchinje na tulewe. Yaani kuna pombe ya kienyeji inaletwa sasa hivi. Kwa hivyo mimi nimejipanga nayo.
Kaka Boni wewe.
Sasa sijui wasemaje kuhusu hilo.
Katika kula mimi sipingi. Katika kula huwa sipingi.
Na katika hilo bana, sherehe ni watu na watu ni sisi.
Au sio?
Ndio.
Ni kama sikukuu kwangu juu. Sikukuu kubwa sana kwangu. Sijui mke wangu asemaje kuhusu hilo.
Kwa hilo mimi sina neno nalo. Nitafurahi sana.
Shemegi.
Naam.
Hivi Nyaize alienda wapi? Maana sijamuona tangu juzi.
Kwa kweli Nyaize sijui aliko. Tangu dada Nuru aje, sijamuona. Mume wangu. Nyaize ni nani?
Mwanzo samahani mke wangu.
Bila samahani.
Nyaize.
Naomba msaada jamani, huyu dada ametoka kuchukua kuni kupika hapa na mpaka amelala. Nimejaribu kumwamsha haamki. Na jinsi ninavyomuona atakuwa sio kijiji hiki.
Sio hapa. Dada. Hivi umempata hapa?
Nimempata hapa, nimejaribu kumshika lakini ni jinsi ninavyomshika hii mikono, yani mpaka naogopa, iko baridi. Huyu atakuwa amekufa.
Yuko hai?
Ah, Boni tuondoke.
Yuko hai? Hapana. Hapana, huo si utu.
Mimi sitaki ushahidi.
Hata kama huyu tunafaa tumsaidie. Hivi atakuwa amepatwa na nini huyu?
Lakini si wa hapa huyu. Sio na mchoro tofauti.
Mchoro, nywele zake. Tumwache hapa.
Hapana.
Hapana nini wani, mbona nishtua?
Inaonekana amebakwa.
Amebakwa?
Huyu amebakwa.
Ah.
Hebu shike tumsaidie. Tuende naye kwangu.
Kwako?
Ehe. Tuende naye kwangu. Tena taripoti, tutapeana habari kwa mzee wa nyumba kumi. Ah, yuko hai. Ah, jikaze.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tafuta mahari, niletee pale nyumbani nikukabidhi Aziza. Zaidi ya hapo sina chingine cha kuongea.
Lakini Nyoka, hautafaidi. Regesha roho yako nyuma.
Makosano ya mimi na Karama ni kitu kidogo sana. Mara ngapi mimi namfuata Karama kwake? Karama ananifanya mimi madharau. Hivi niulize, kuna jambo lolote lingine la maana ambalo mmenitia hapa ama ni kuhusu Aziza na Karama?
Nyoka, ni haya haya tu. Haya ni mambo ya muhimu Nyoka.
Nisikize Zawadi nikwambie. Uko na ndugu yako mkubwa hapa mwingine isipokuwa mimi?
Tusifikie hapo.
Uko na ndugu yako mkubwa wewe hapa mwingine kuliko mimi?
Sina, lakini
huna. Mimi wanihitaji. Mimi si ni mkubwa wako?
Sawa, sikatai.
Nisikize maneno yangu. Sawa? Nisikize maneno yangu. Mimi ndio kichwa cha familia. Umesikia? Usipotezee muda hapa.
Ah, Nyoka.
Zawadi.
Nyoka, yaani hivyo ndio umeenda.
Wewe achana naye, madamu ashaamua. Wewe achana naye, haina haja umlazimishe.
Lakini ndugu yangu jamani. Ah. Sawa tu, lakini itabidi ufanye bidii umpeleke mahari.
Mimi nitampa hata kama kidogo kidogo. Bora tu nihakikishe kwamba nimeleta na punguza hivyo hivyo. Mpaka ile mkasana
Sitaki Aziza akae pale nyumbani. Wewe ukizile utafikisha, mimi niambie nitakusaidia. Na mimi ndio nimeenda.
Kweli?
Ah.
Na kumbuka
Boni.
Ah, Nyoka.
Vipi bwana?
Poa bwana.
Huyu Nuru huyu.
Ndiye.
Shemegi. Ah, habari yako?
Nzuri.
Za kupotea?
Salama.
Ulikuwa wapi shemegi?
Nyoka, usiulize maswali kwamba alikuwa wapi. Ni jambo la kushukuru tu kwa sababu tuko naye.
Kabla hiyo kaka, sijui tulivyoachana alisema aenda kuonana na dada. Sijui hali yake yukoje.
Kweli.
Dada yuko sawa. Hapa ni nyumbani. Na kama mnavyojua mambo ya nyumbani kidogo hapa na pale, usafi kidogo. Sijui mimi sikuwa huko muda mrefu.
Bwana Nyoka.
Naam.
Hapa kuna swala tulikuwa tuliongea hapa kwamba anataka kufanya sherehe ndogo hivi kwa kumkaribisha Nuru nyumbani na pia kwa kushukuru ndugu yangu hapa nimempata. Sijui wasemaje kuhusu hilo.
Kwanza Boni, acha nikupongeze.
Asante.
Hilo ni jambo zuri sana kwa sababu umempata mkeo kwa muda mrefu, ulikuwa hatujui yuko wapi, na hatimaye sasa leo hii umekaa na yeye hapa.
Kweli. Kweli kabisa.
Alafu familia yako pia ndio hii iko hapa. Hauna budi kusherehekea bwana.
Lazima shukrani.
Bwana, mimi acha nikupongeze.
Asante.
Na mimi katika hili mimi nitamuunga mkono Nitakuunga mkono.
Kabisa.
Sasa tualike majirani na marafiki.
Hilo ndo shaka.
Alafu nataka kwenye sherehe kaka Zuberi mchagulie mwanangu.
Hiyo huyo ana mpenzi bwana.
Ana mpenzi bana.
Mbona hujaniambia?
Na mpenzi. Wakati ulikuwa hujafika.
Sasa acha mimi nitoke na hawa ndugu zangu na kesho mapema sisi tuko hapa.
Na kweli wazungushe zungushe.
Shughuli ni yetu hii.
Yetu.
Hii shughuli ni yetu. Hawaja.
Wazungushe, unajua mimi pia natamani niondoke lakini
Najua bwana. Ni mpya kwako.
Ndio mpya
Haina shida bwana.
Sawa ndugu yangu.
Ah.
Basi Zuberi, chakula cha mchana ujue.
Oi.
Kuna viazi hapa vya nazi nini.
Wacha turudi, wacha turudi.
Sawa, lakini msichelewe.
Haina shida.
Sawa. Mwache Nyoka kuoneshe maeneo huko chini.
Shemeji.
Nyoka, mpeleke basi hata ukamuoneshe shamba langu kule chini.
Mimi nafurahi
Sawa kaka.
Sawa.
Dada, ulipoondoka hapo ulikuwa mjamzito. Mbona sasa hivi tena naona hali imebadilika?
Dada, nilionikuta ilinifanya mpaka ujauzito ukatoka. Nahuzunisha, lakini ndio hivyo.
Basi kupotea kwako ndo kulimfanya mama mpaka akafariki.
Mama alifariki.
Kaka Zuberi.
Naam.
Kaka Nyoka.
Naam kaka.
Na Katana. Mimi nafurahi kwa kuwa nimepata mke wangu, lakini mbali na hayo na dukuduku moyoni sana. Kwa sababu nimemtafuta mke wangu miezi yote hiyo. Kumbe amefichwa na Karama. Hebu tazama Karama aliyonifanyia, vituko venye anafanya. Karama anamteka mke wangu. Mimi siku zote mimi natafuta mke wangu, kumbe Karama amemficha. Sasa maoni yangu ya haraka haraka, nilikuwa mimi nataka Karama tummalize yani.
Boni. Unataka tumpoteze vipi Karama?
Kaka Nyoka, ngoja nikwambie. Shemeji Teri nadhani umemsahau.
Ni kweli?
Je, tunaweza msahau Karama?
Mimi napinga hilo. Mimi napinga. Hivi hatuwezi tukaachana na mambo ya Karama kwa sababu kama ni mke wako yuko. Dadangu naye pia niko naye pale nyumbani. Mimi ndio tungeachana na Karama.
Nakuunga mkono kabisa kaka Nyoka.
Mimi sikubaliani na nyinyi hata kidogo. Maana vitendo ambavyo Karama amemfanyia shemegi na alivyomfanyia Boni.
Alifariki mama.
Mbona mkuniambia?
Sasa tulikutafuta kote hatukukuona.
Sasa tukia juzi mmenipata, si mngeniambia dada?
Hali yako haikuwa nzuri ndo hatukukwambia.
Mama alifariki.
Nyamaza dadangu. Nyamaza.
Mama!
Nyamaza, hiyo ndo hali ya dunia dadangu.
Mama!
Nyamaza. Uchungu huo wote pia mimi nami nilisikia. Na wangu ulikuwa zaidi, maana pia wewe ulikuwa umepotea. Nilikuwa tu peke yangu, nilikuwa mpweke.
Pole dadangu.
Pole sana kumpoteza mama peke yako.
Mabaya ulipokuwa mabaya, Dawa ya moto ni moto.
Kweli. Kabisa.
Lakini moto huu hujawasha wewe kaka.
Sijawasha mimi, lakini huu ndugu yangu, damu yangu. Kumsamehe Karama itakuwa kama ni uoga. Amemchukua mke wake akamtesa, akamfunga huko, na ni lazima na sharti alipe.
Mimi wazo langu lilikuwa naonelea hivi. Kama hili la kuachana naye haliwezekani, basi tuendeni kwa mganga tukamroge.
Basi mimi naona hilo pia litakuwa wazo lingine zuri zaidi, manake pia hatutasumbuana naye.
Sikia Katana.
Naam kaka.
Kuna mambo yalifanyika hapa kijijini. Karama alifanyia udhalimu.
Udhalimu huo ni wa aina gani? Kaka Boni, kwa hayo naambiwa na kaka Nyoka, nadhani nitakusaidia.
Unajua uchungu zaidi ni kwamba alivyotoka kwangu tena kaenda kamteka mke wangu. Licha na kumteka. Hiyo ndio imesababisha mimba mke wangu kuchoropoka.
Alafu nikuulize, hizi miliki za shamba na nyumba ziko wapi?
Nilimpelekea make Karama.
Una hakika ziko salama?
Ndiyo, ziko kwenye mikono salama.
Nilikuwa natarajia kuitwa baba hivi karibuni bwana.
Nyama sana.
Sikiza Nyoka. Sasa cha kufanya ni hivyo. Tumeongea hapa, tuweke mioyoni. Sije ukalewa wewe ukaanza kuropoka yenye tuliongea hapa.
Kwa hilo ondoa shaka. Ninyi mtaenda. Kusema kweli mimi sitaenda. Lakini kwa hili niko pamoja na nyinyi. Na nitahakikisha muda ukifika tu nawafuata moja baada moja ili muwahi mwende mkamalizane nao Karama.
Ndiyo bwana Nyoka, lakini hulitendei haki jina lako.
Pole dadangu.
Ya pole dada.
Kwa nini kaka?
Si tunavyojua Nyoka ni mtu mwenye hasira nyingi. Leo hii ukisema kwamba utatushtua tuende sisi, wewe ubakie nyuma, itakuwa jina hujalitendea haki kabisa.
Kaka, Ni hivi kakangu.
Ndio.
Hasira ipo.
Lakini leo nashangaa umeogopa, lakini haina shida. Sisi wanaume na kijijini kwetu sisi hatuendekezi wachawi bana.
Watu kama hawa si hatuwaeki bana.
Mimi mwenyewe niko na imani ya kwamba nyinyi wawili mkono huu.
Ndio.
Watu kama hao kule kijijini kwetu hatuwaeki kabisa.
Hii kazi mtaimaliza. Nyinyi unganeni na Boni.
Kaka Boni. Kaka Boni.
Naam.
Labda tu nikupe matumaini kwamba mimi niko pamoja na wewe.
Asante.
Na nitakusaidia mpaka nihakikisha kwamba hili swala nimelitatua.
Mimi nashukuru kwa kuwa umekubali ombi langu. Na Nyoka pia mimi nashukuru. Nashukuru sana Katana.
Sasa naona sasa huu ndo muda mwafaka kabisa. Huu ndo muda mwafaka kwenda kumaliza yule mtoto wa kike. Nimemtesa sana kwa muda. Manake imefika hatua mpaka mke wangu ananifuatilia. Saa nyingine akiniletea chakula shambani pia nashindwa kula. Inabidi sana mpelekea yeye mtoto wa kike aende akale. Nikijaribu kuchukua chakula mke wangu ananiuliza chakula umekipeleka wapi? Hayo yote ya nini? Mimi naona sasa ni kumaliza na haya mambo yaishi. Manake huu muda ni mwingi sana. Kila mmoja anajua sasa hivi Nuru ashakufa. Sasa kwa nini niendelee kumtesa tu? Acha nikamalize.
Kidogo kidogo. Jamani, nashukuru sana kwa kuwa tumejumuika pamoja hapa. Ni siku nyingi sana nilikuwa namtafuta mke wangu, bahati nzuri tuko naye. Kwa hivyo hii sherehe ni kwa ajili yake na ndugu zangu. Jamani, mziki mziki mziki.
Tulia wewe, wacha pupa. Kama na haraka sungerauka.
Bwana mdogo, hebu niache nipite. Niache nipite.
Makinika mzee, makinika. Oi. Nimekwambia utulie. Tulia.
Alafu wewe wapi wewe? Wajua hapa kijijini mimi sijaona kama mtu kama wewe. Alafu nakuona unanizuia zuia. Unataka Karama afanye jambo, alafu uonekane mbaya, si ndio?
Karama, hii ndio ile siku ya miti kuteleza. Maana kuna msemo unasema akifanyani miti huteleza.
Kabisa.
Sikiza Karama, umenifanyia vituko, udhalimu unaonyesha mwingi sana. Ulinifanyia vituko mimi ukona haitoshi, ukafanya bidii ukamteka mke wangu. Unaona?
Nimetumwa na mke wangu Nuru, nadhani unamjua. Wewe ndio uliosababisha mpaka mamake akaaga.
Hivi unamjua Nuru yuko wapi? Usifikiri kwamba ati mko wengi hivi mwafikiri kwamba mnanibabaisha.
Usiongee jeuri, usiongee ujeuri, usiongee ujeuri.
Nyamaza. Wewe usinipige, wasikia? Usinipige kabisa, usiniguse wewe.
Nyamaza, nyamaza.
Tulia, tulia.
Sikiliza, sikiliza. Karama, yani kitendo ulichonifanyia. Karama haikutosheka ukamchukua mke wangu. Yaani Karama umesababisha mpaka mimba ya mke wangu imemwagika.
Tunachelewa Boni, tunachelewa Boni.
Sikiza kwambie Boni. Hivi umetumwa na mke wako. Unajua mke wako aliko?
Kaka Zuberi.
Naam.
Huyu anaongea nini huyu?
Hivi karibuni mke wako naenda mkatashi.
Acha jeuri wewe.
Umechelewa. Karama umechelewa. Sababu hivi ninavyosema tumetoka kwenye sherehe ambayo nilikuwa namsherehekea mke wangu kwa sababu nimempata. Wewe ulijiona mwerevu, mbio zako zimeishia wapi Karama?
Kaka Boni, mimi naona tunachelewa.
Unajaribu kusema nini?
Jamaa wachelewesha kazi.
Mke wangu niko naye, hivi ninavyosema mke wangu niko naye. Umempatapataje?
Tunachelewa wewe, funga kazi wewe. Tulia.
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 Angalieni. Tulia tukamalizie mbele mbele.
Tulia. Twende naye wewe.
Angalia, tukamalizie mbele mbele.
Tulia.
Tulia.
Karama, karama, karama nini?
Tulia.
Tulia. Tulia. Tulia wengine tulia.